Ambayo mmeshaanza nayo na mmeshaifanya, tunahitaji tu kufanya kwamba hiyo ndio lifestyle yetu, tutafanya vizuri tu. Huwa wanawasifia wadudu gani wale? Ni siafu, nyuki au manyigu au nani? Siafu eh? Tufanye hiyo ndio lifestyle yetu, kwamba lipo jambo la maslahi ya nchi yetu, sisi kuyatetea kwa namna hiyo ni lifestyle yetu. Kila mmoja aone sisi hiyo ndio lifestyle yetu. Na mimi nitataka sana ofisi zetu hizi zote zishindane. Yaani ninavyoona DPP anatimua vumbi kule, nataka nione kwa SG huku wanatimua vumbi, wanaenda kivyake, wanapata mafanikio, na ninavyoona kwa AG wanatimua vumbi, mpaka wakuapuaji wakose kabisa njia. Hii wakose njia. Yaani tusitengeneze kwamba kule kwingine kote wanakurupushwa, halafu kwetu sisi huku kwenye sheria ndo iwe msitu wa kujificha. Yaani mtu akikuapua mali ya umma kule akimbilie msitu wa kujificha kwenye sheria. Huku ndo unatakiwa uwe moto zaidi, kwamba ukikwapua, ukionekana wahi tu kukiri, usikimbilie kwenye msitu wa kucheza na maneno, kucheza na vifungu. Nilikuwa nachukia sana, ilikuwa maeneo haya mawili. Nilikuwa nachukia kwamba ndo vilikuwa vichaka hivyo. Ilikuwa ukienda kule, wakati huo niko naibu waziri wa fedha, nikawa nachukia. Mkimbananisha tu mtu kidogo hivi anaenda kwenye nini ile ya kodi ile. Pap, anakimbilia pale. Alafu akishafika pale anapata comfort zone. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hatimaye na wewe unakutana na wajumbe, unaondoka, yeye anaendelea. Anaendelea. Ameona kakichaka fulani hivi ameenda kupaki pale. Na kako kisheria. Ukimgusa hivi anasema nimeappeal. Anapaki tu pale. Haumwendei, amepaki huko kwenye comfort zone. Na mwingine anakupigia na riba. Anatengeneza kwamba ameshakaa na nani hiyo kwa muda fulani. Nyingine ilikuwa hii ya huku wizarani kwetu huku, kwenye mapacha wetu huku, kwamba anakurupushwa kule, anakurupushwa kule, anajua tu nitakurupushwa, hii executive ukishanikurupusha mimi nitaenda huku. Anajua ana safe zone mahali hivi comfortable. Ana twist maneno, na akipata mtu asiye mwaminifu anamwambia kabisa, wewe wala usipige shuti la nguvu, wewe piga kushoto tu, mimi sitafuata kabisa huko. Anaandaa, ana frame jambo linalohusu jambo lenye maslahi makubwa na nchi yetu, maslahi makubwa ya Watanzania, maslahi makubwa ya rasilimali ya Tanzania. Anaacha na mwanya, anamwambia yule anayemtetea mwizi kwamba utakapoenda nitakuwa nimeacha mwanya huu hapa. Wanapanga na kupanga. Hili lilikuwa eneo la pili. Eneo la tatu kati ya maeneo yaliyokuwa yananiudhi, lingine lilikuwa la manunuzi. Lingine lilikuwa la manunuzi. Lile na lenyewe anaweka na kuweka kwamba bwana, hii ikipita ya kwako ni hii hapa, ya kwangu ni hii hapa. Kwa na hii hapa anasema tunaidai serikali. Wewe na wewe ndio wakili wa serikali. Hili neno kama mlielewi vizuri, muulizeni huyo wenzetu wa kilokole wakimuita mwenzao wakili wa Yesu anamaanisha nini?